Tabia hii ukisoma katika kitabu Majmu'ul Fatawa juzuu ya 3 kurasa nambari 346, sikiza wanaoviona wanavyosema. Fakathirun minan nasi, wingi katika watu, man yukhbiru an hadhihi alfiraq bihukmi dhanni wal hawa, utawaona wanazungumza kuhusiana na vikundi vikundi vingine ambavyo si katika wao, wanazungumza kwa dhana na matamanio, hawatoi hoja. Fayaj'alu taifatahu walmuntasibata ila matbu'ihi almuwaliyata lahu, utamkuta mtu anafanya au anasema yule lile kundi lake na yoyote anayejinasibisha na yeye ambao wanapendana wanashirikiana, hum ahlu sunna wal jamaa, wao tu ndo ahlu sunna wal jamaa. Anasema wayaj'alu man khalafaha ahlul bid'ah, kisha wanawafanya wale watakaotofautiana na wao hawa ni watu wa bid'a. Hii tabia ipo katika jamii zetu, na huku ndio uko kupetuka mipaka ambako kuna katazwa. Hatutaki kuwa hivi sisi. Usipituke mipaka. Mtu akitofautiana na wewe, sema huyu katofautiana na mimi katika jambo fulani, usipetuke mipaka. Tutataja kauli za wanavyuoni hapa, nyingine watu hawajawahi kuzisikia, kauli za insafu za kati na kati. Usimtie mtu motoni kwa sababu hajawafikiana na wewe. Sheikh anasema Ibn Taymiyyah, wa hadha dhalalun mubin, wallahi huu ni upotevu wa wazi. Yani anayekuafiki wewe ndo mtu wa sunna, asiyekuafiki wewe ni mtu wa bid'a. Huo ni upotevu wa wazi. Fa inna ahla alhaqi, kwa sababu watu wa haki wa sunna na watu wa sunna, la yakunu matbu'uhum illa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, hawana wanayemfuata isipokuwa mtume. Hicho ndo kigezo. Ikiwa kigezo kimetimia kwenye kumfuata mtume, tukitofautiana katika baadhi ya mambo haiwi sababu ya mie kukwambia we si mtu wa sunna mpaka uone hivi. Haiwi sababu ya kukwambia hivyo. Huko ni kupetuka mipaka katika dini. Sasa pakapatikana watu ambao wakaanza kidogo kidogo katika kuvuka mipaka katika dini, wakaanzia starting point yao kuwagawagawa watu, nyie hivi, nyie hivi, nyie hivi. Mambo yakaanza kidogo kidogo, taratibu yakaja. Sasa ikafikia wakati wakawa wanasema masalafi tu ndio watu wa sawa sawa, asiyekuwa salafi yoyote huyo ni mtu wa bid'a huyo. Sasa ishakuwa si kusemwa kwamba wale ni Ansar Sunna, sisi ni masalafi, wale ni nani, sisi nani. Ikafika wakati, na hivi ndivyo ilivyo katika zama zetu, asiyekubalika miongoni mwao huambiwa huyo ni mtu wa bid'a, awe awae. Juzi tu wiki mbili zilizopita hapa, mmoja kutoka kwetu Tanzania kule amewatangazia watu kuwa Dr. Islam, Mwenyezi Mungu amhifadhi, si katika watu wa sunna. We, sisi hatujalewa bwana, sisi si walevi, sisi tunafahamu mambo yanavyokwenda. Nani akukubalia umwambie daktari si mtu wa sunna? Daktari mpiga twari, daktari mpiga twari. Sasa haya ndiyo haya nitakayoyataja sasa hivi. Asiyekuwa sisi si mtu wa sunna huyo. Sasa hivi kuna lugha inatumika inaitwa hizbi, ni katika watu wa makundi. Na hizbi, mtu akianzisha kundi huyo amesemwa vibaya katika sharia ya Uislamu. Wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Mwenyezi Mungu atuambia msiwe katika washirikina walioigawanya dini yao wakawa vikundi tofauti tofauti, kila kundi, kullu hizbin, kila kundi, bima ladaihim farihun, wanayafurahia yale walionayo tu, yale walionayo wale wengine hayamo yale. Sasa ukiambiwa we hizbi, maanake umesemwa vibaya, we ni mtu mbaya, na huenda make ni pasipoti ya kutiwa motoni hiyo taratibu. Ndio maana hizbi. Sikiza wanaoviona wanasemaje. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Abdussalam Ibn Barjas, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika wanaovyuoni waliokuwa wakitegemewa sana katika safu ya Ahli Sunna wal Jamaa, katika wanaovyuoni vijana. Maskini amefariki mdogo, takriban na umri wa miaka 38 kwa ajali, mdogo sana. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, lakini umri wake ni mdogo. Huyu mwanachuoni huyu anasema hivi katika kitabu chake kilichopewa jina Buhuthu Nadwa Athari Alqurani Alkarimi fi Tahqiqi Alwasatiyya. Alikuwa akizungumza hii mada tunaizungumza sisi, vipi tutahakikisha alwasatiyya, Watu wawe kati na kati, wasipetuke mipaka wala wasiwe wazembe. Kitabu hicho akasema waqad bulina, katika kitabu hicho ukurasa nambari 172, waqad bulina fi hadhihi alazmani, sisi tumejaribiwa katika zama hizi tulizonazo. Huyu mwanachuoni wa juzi, kafa juzi tu, si muda mrefu sana. Anasema tumejaribiwa katika zama zetu, bibadhi almuntasibina ila salafia, kwa baadhi ya watu wanaojinasibisha na usalafi. Hapa Mombasa wapo, tawajua sio? Sasa hakuna haja ya kumtaja mtu jina, sisi tuizungumza dini, tutasoma vitabu. Atakayejishuku ndo huyo huyo, sielewa vizuri eh? Atakayejiingiza ndo mie naitwa salafi, ndo wewe, si mwingine, wewe. Sikiza maneno haya. Tumepewa mtihani mkubwa katika zama hizi kwa watu wanaojinasibisha na usalafi, mimman, katika watu ambao yaghluna fil hukmi ala nasi bil bid'a, yaghluna, wanafanya ghuluu, wanapetuka mipaka katika kuwahukumu watu ni watu wa bid'a. Yani wewe usipokubaliana nao kwisha kwisha kwisha. Hatta balagha al-amru, Sheikh anasema, hasa maneno yangu ni kitabu Buhuthu Nadwa Athari al-Qur'ani al-Karim fi Tahqiqi al-Wasatiyya, ukurasa nambari 172. Asema hatta balagha al-amru, mpaka imefikia hivi sasa, ila ta'mimi fi tabdi'i fi kulli al-mujtama, wameamua kuele msimamo wao, jamii yote ni watu wa bid'a wote, asili hiyo. Wa anna al-asla fi ghairihim al-bid'a, mtu yoyote asiyekuwa wao huyo kwanza tunamhesabu ni mzushi, hata yatabayanu fi sha'anihim, mpaka wamjue kwanza, wampekue, wambaini wewe nani. Ukipita kwao congratulations, usipopita kwao umeumia. We payuko apiga kelele we. Ndio mmoja juzi hapo Tanga akasema, zama watu walivyokuwa wamepetuka mipaka, na hii kuonyesha kwamba wao hukumu yao watu wote si watu wa sunna, watu wote ni watu wa bid'a mpaka wao wakubali wao. Asema alikuwa akitaja katika maneno ya kejeli kidogo, tulizozana kidogo katika baadhi ya kipindi mimi na yeye, akasema baba yako wewe tumekwenda kumlingania sisi, mwisho wa uhai wake alikuwa hajui sunna, miaka yote kaishi katika usufi usufi, ndo maana yake hiyo. Kapiga piga kelele we miaka yote, miaka 23 mzee afanya dawa, miaka 23. Wengine ndo kwanza hatujazaliwa, wengine ndo kwanza wana vinyonyo mdomoni, mzee anafanya dawa. Anasema mwishoni mwa uhai wake tukaenda tukamlingania, basi akabadilika akawa salafi, akawa mtu wa sunna vizuri, eti mwishoni mwa uhai wake. Ndio maneno haya anayozungumza shekhe. Asili wewe si mtu wa sunna, mpaka nje mie nikwambie kuwa basi salafi, njoo nikusalafishe. Nikikubali unisalafishe, basi ushansalafisha tayari nishakuwa salafi. Sheikh anasema, sikiza maneno vizuri, anasema wa haulai juhalu sharia, au mnawaona hao wanapiga kelele hapa, hivi vijitu vijinga havijui sheria. Juhalun bifahmi ibarati alulama, ni wajinga katika kufahamu maelezo ya wanaovyuoni, fil bid'i wa ahliha, kuhusiana na bid'a na kuhusiana na watu wa bid'a. Wanaokota okota tu, wakisha kuokota wamelibeba nyangarika, wamemtupia doktor, wamelibeba nyangarika, wamemtupia fulani. Ni watu wa kuokota. Hasa maneno yangu mimi, hama maneno ya shekhe. Na huyu shekhe wa kisalafi anasema hivi vijitu vijinga tu basi vinaweka kelele tu katika mitaa basi. Anasema fala ibrata biqaulihim, kwa taarifa yetu, la ibrata biqaulihim, kauli zao hazizingatiwi. Si maneno yangu haya, haya ni maneno ya mwanachuoni wa kisalafi. Kauli zao hazizingatiwi, bal huwa habaun, bali kauli zao ni sawa sawa na vumbi, la wazna lahu, halina uzito wowote katika sheria, ni vikauli vya kupuuzwa puuzwa tu. Haya maneno yamekuja kwa uwazi kabisa kuhusu watu wanaojinasibisha na usalafi. Sheikh anasema wanapetuka mipaka katika kuhukumu watu katika masala ya bid'a. Ibn Uthaymeen sasa akatoa katika moja ya darsa zake, ana darsa zimerekodiwa zikiitwa Liqaat Albab Almaftuh. Anaulizwa maswali nyumbani kwake kila siku ya Alhamis, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Katika suali nambari 1322 akaulizwa kuhusu hawa watu, Mbona huku tuna watu sisi tunaona wanajiita masalafi, lakini subhanallah, kila mtu mtu wa bid'a, kila mtu mpotevu. Hawa masalafi kweli? Anasema wa amma ittikhadhu salafiyati kamanhajin khas, ama kitendo cha mtu kufanya usalafi ni kama mfumo maalumu hivi, yanfaridu bihi linsan, mtu anapwekeka nao kwamba salafi ni mimi tu, kaukamata. Yanfaridu bihi linsan wayudhallilu man khalafahu min almuslimina. Sikizeni maelezo wanavyoni haya. Na akawa anawaita kuwa ni wapotevu wale wote watakaomkhalifu yeye katika Waislamu. Muislamu yoyote atakayemkhalifu anamtia katika upotevu, walau kana alhaqu ma'ahu. Sikiza vizuri, au walau kanu ala haqqin, hata kama wale wanaoambiwa ndo wapotevu wale ndo wana haki. Maneno ya shekhe haya, anasema fala shakka anna hadha khilafu salafia, wallahi hakuna mashaka hiyo ni kinyume na mwenendo wa wema waliokuwa wametangulia. Hapana, hawakuwa hivyo. Salafi ni mimi, ukienda kinyume na mimi wewe sio mtu wa sunna. Anasema shekhe, hiyo ni kinyume kabisa. Akasema lakini baadhi man intahaja salafia fi asrina hadha, baadhi ya watu wenye kufuata usalafi katika zama zetu, yudhallilu, wanawatia kwenye upotevu, kula man khalafahu, kila mtu anayemkhalifu. Juzi nimekwambia ni hapata sijui kama mwezi unafika sijui au miezi miwili, doktor maskini wakamvamia, ambaye doktor gani bwana, umepata wapi kidoktor chako? Wakaanza kukidogosha kidoktor. Huyo anoidogosha hiyo doktora, yeye hana hata shahada ya thanawi kama mimi pengine. Anasema kidoktor, doktor, doktor nini bwana? Kama wewe hujawa salafi bwana, huwezi kuwa doktor. Ya akhi ittaqillah wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah anasema isikupelekeeni kugombana na watu msiwafanyie uadilifu. Hebu wafanyieni uadilifu. Mkifanya uadilifu itakuwa ni karibu zaidi na uchamungu. Sema huyu ni msomi lakini sisi hatumkubali, sema hivyo. Kidiktur, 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 kidiktur. Sikiza maneno anasema huyo. Asema baadhi ya watu wenye kufuata usalafi wanamwita kuwa ni mpotevu kila aliyekhalifiana na yeye, walau kana alhaqu ma'ahu, hata kama haki iko pamoja na yule. Madhali katofautiana na sisi. Asema wattakhadhaha ba'dhuhum manhajan hizbiyan, na baadhi yao wakafanya kuwa ni mwenendo, ni mfumo hivi wa kikundi kama chama fulani hivi, kama manhaji al-ahzabi al-ukhra, kama vilivyo hivi vikundi vingine, yani kama chama cha siasa vile, kama chama cha siasa vile, allati tantasibu ila alislam, kama vilivyo vikundi vingine vinavyojinasibisha na Uislamu. Wa hadha, sikiza anasema shekhe, wa hadha huwa alladhi yunkaru, kitendo hichi ndo kinachopingwa. Wewe kumuona anayekukhalifu, asiyekubaliana na wewe, huyo si mtu wa sunna huyo. Yani hiyo ndo kupetuka mipaka yenyewe hiyo, kwamba hawa si watu wa sunna. Kwa nini katofautiana sisi? Asema wa hadha huwa alladhi yunkaru, hili ndilo linalopingwa, wala yumkin, haiwezekani kulikubali jambo hilo. Sheikh anasema haiwezekani kulikubali jambo hilo. Kisha akasema fasalafiyatu bimaana an takuna hizban khasan lahu mumayizatuhu. Ukitwambia huu salafi kwamba eti ni kikundi maalumu kina alama zake maalumu, shaelewa vizuri, alama zake maalumu, wayudhallilu afraduhu siwahum, na wale waliokuwemo katika hicho kikundi wanawaita kuwa ni wapotevu wale wasiokuwemo. Fahaulai laisu minas salafiyati fi shay'in, hawa watu hawana usalafi kitu. Haya maneno wanavyoni watu wasioelewa mambo wanaweza wakaona pana mambo makubwa hapa, hawa ndo masalafi wamekuja na dini, kitabu na sunna, ufahamu wa wema waliotangulia. Wanavyoni wanatuambia hawa, Ibn Barjas asema juhalu sharia, wallahi sheria Mwenyezi Mungu hawajui vizuri. Juhalun bifahmi ibarati alulama, ni watu wajinga katika kufahamu maelezo ya wanavyoni. Ibn Uthaymeen asema laisu minas salafiyati fi shay, hawa watu hawana usalafi kitu, kelele tu. Shelewa vizuri. Haya,